ثالثا عمق علم الصحابة ودقة فهمهم لكتاب الله. Ukina wa ilmu ya masahaba na ufahamu ambao ni wakina mno waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mambo ya ndani kabisa wayafahamu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana twasisitizwa katika ufahamu wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusifahamu kwa ufahamu wetu sisi, kwa sababu kila mmoja ana akili yake. Tafsiri zitakuwa nyingi mno za kueleza yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, bali tuufunge ufahamu wetu na ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu wao ndio waliobashira na kumsikia moja kwa moja Mtume sallam akifasiri kitabu cha Allah na akiteremshiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wana ufahamu zaidi wa hii dini kuliko mtu yeyote. Kwa huwezi kuja leo wewe ukavumbua jambo kisha baada ya kuvumbua eti watu kwani hawakuiona hii hadithi? Hata masahaba pia waliona hii hadithi, mbona hawakufahamu hivyo? Si mnifahamu nazungumza nini? Naam. Oh, usiseme kuwa mimi ninafahamu hivi. Huo ufahamu uliokuja nao umeutoa wapi? Huwezi kuja ukakurupuka tu ukasema mimi naota kuwa hii aya maana yake ni hivi. Ndoto zako nenda kazikamilishe vizuri usingizidi. Ukishamaliza kuota, ngoja siku ya pili lala tena, ota tena, uendelee huko huko. Lakini huwezi kuja katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema nimeota kwa ufahamu wangu mimi kuwa hii aya maana yake ni hivi. Haiwezi kukubaliwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezi kukubaliwa. Kwa hawezi mtu leo akaja na tafsiri mpya ya Qur'ani ama tafsiri mpya ya hadithi ya Mtume sallam inayopinga ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume sallam, kwa sababu ilmu waliokuwa nayo ni ilmu iliyokuwa na ukina mno ambayo hakuna yeyote katika huu umma atakuwa mfano wao. Ndio ni wajibu juu yao wayattabi' sabilahum, afuate njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo atakuingia katika aya wayattabi' ghaira sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kwa hivyo masahaba walikuwa na ilmu pana, ilmu iliyo na ukina wa mbali sana, ndio maana ikawa tumelazimika kufuata ufahamu wa masahaba Mtume sallam. Khawarij waliomuua Ali ibn Abi Talib na kabla yake Uthman ibn Affan walikataa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa masahaba, wakapotea. Qadariya walikataa kuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa masahaba wakiwa hai, wakapotea, wakasema hakuna qadar, wakakanusha qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hal kadhalika vipote vilivyokuja katika vilivyokosa njia ya sawa ni kwa sababu ya kutotaka kujidhibiti fahamu yao na fahamu waliokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam,